Kwa majina naitwa Fatma Suleiman Sarhan, ni katibu wa Friends of Mwinyi, na leo hii tumeita ndugu wanahabari katika kueleza jambo letu. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na uzima wa afya, lakini pia nawashukuru nyinyi ndugu wanahabari kwa kuweza kuitika wito wetu na kuweza kuhudhuria katika jambo letu hili ambalo tunalitambulisha leo linaloitwa Zanzibar na siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, katika jambo letu hili la Zanzibar na siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumeungana sisi Friends of Mwinyi pamoja na bega kwa bega na Mama Rais katika kufanikisha shughuli hii. Na shughuli hii itaanza kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa 6 2021, siku ya Ijumaa. Baada ya sala ya Ijumaa katika misikiti tofauti kutasomwa dua ya kuweza kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nguvu na afya njema pamoja na kumkinga kwa kila baya katika dunia. Lakini pili, kuanzia kesho siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 2021 Jumamosi, tutakuwa tuna Samia Bonanza Day ambalo litafanya mambo makuu matatu. Kwanza tutafanya amsha amsha ya baskeli ambayo itaanza kuanzia Maisara kupitia Madema, Kisonge, Raha Leo, Kinazini, Darajani, Mnazi Mmoja na kumalizia Maisara. Amsha amsha hii tunatoa fursa kwa wananchi wote wa rika zote, wa jinsia zote na makundi yote katika kushiriki pamoja kwa ajili ya kufanya amsha amsha hii. Na baada ya amsha amsha hiyo ambayo itakuwa saa 12:30 asubuhi, tutaanza na resi za baskeli ambayo ni jambo la pili, ambapo litaanza saa 1 kamili. Resi hizi za baskeli tumeweza kushirikiana na chama cha baskeli Zanzibar cha Baza, ambapo wameweza kutupatia baadhi ya washiriki, lakini pia tunatoa fursa kwa mwananchi ambaye ataweza kufanya mashindano hayo, basi anaruhusiwa. Na shindano hili litaanza kuanzia Maisara kuelekea Fumba kupitia njia ya Mazizini, lakini wakati wa kurudi watapitia njia ya Sokoni kuelekea roundabout ya Amani na kushushia mjini. Mgeni rasmi katika mashindano haya ya resi za baskeli pamoja na bonanza atakuwa ni Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, na hapo ndipo mgeni rasmi atagawa zawadi kwa washindi wetu 20 wa mwanzo. Kwa mshindi wa kwanza atapokea kitita cha pesa taslimu shilingi 300,000, mshindi wa pili atapokea 200,000 na mshindi wa tatu atapokea 100,000, na washiriki 17 waliobakia watapokea bahasha kila moja yenye kiwango cha pesa taslimu. Baada ya tukio hilo la resi za baskeli, kutakuwa na mchezo jioni kati ya vijana wa mjini, yani namaanisha Mboriborini FC, na vijana wa kusini kutoka Makunduchi Kajengwa FC. Na mgeni rasmi tunatarajia atakuwa mume wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa baba yetu Hafidh Ameir. Na mchezo huu utaanza rasmi saa 10 kamili za jioni, lakini saa 8 kamili mageti yatakuwa wazi na kiingilio ni bure. Na mshindi wa mchezo huu, tunamaanisha mshindi atakayeshinda katika mchezo huu ataweza kupata zawadi nono ambayo ni kombe, pea za jezi, mpira mmoja pamoja na pesa taslimu shilingi 1,000,000. Na mshindi wa pili atapata jezi, mpira pamoja na shilingi 500,000. Baada ya kumaliza siku hiyo, tutakuwa tuna kongamano siku ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa 7 2021 ambalo litajumuisha watu mashuhuri kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo tutazungumzia mada kuu 4 katika kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, katika experience yake kwenye masuala ya chama, lakini pia kwenye masuala ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia uzoefu wake katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mambo makuu makubwa ambayo ameweza kuyafanya ndani ya siku 100. Hivyo basi, wito wangu kwa wananchi wote ni kwamba hili jambo ni letu sote, na tumefanya kupitia michezo kwa sababu tunaona ni njia ambayo inaweza ikajumuisha Watu wote wenye rika zote pamoja na jinsia zote na hata makundi mengineyo ikiwemo makundi ya walemavu. Na pia katika kufanikisha hili tumeweza kupata wadau mbalimbali ambao wameweza kutufanikisha hapa ikiwemo Mozeti Company Limited, Razali, Butterfly pamoja na Showtime. Asanteni sana.